And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Ladies and gentlemen, give it up for my man all the way from Dodoma City. This is AZA Boy. Let's go.
Oh, mambo vipi? Wadada, kama umekaa na mkaka mgeukie, mwambie sio bure, umechanja. Wanaume, mjibuni ni ukorofi. Naam jamani, hii ni battle edition. Lakini katika battle ilikuwaga kubwa. Ilikuwaga ni shuleni kipindi cha disco. Wanaume wamejaa bwalo zima, wanawake wapo wawili. Mmoja ni Montresi. Na mnajua sura za Montresi zilivyo. Mwingine amemfuata Montresi ili waondoke. Disco ndio ilikuwa sehemu pekee ambapo mwanamke ambaye hana akili unamgusa na kuuliza, hivi una akili wewe? Sijui ile confidence wanaitoaga wapi, wakati baadaye anakuja kumuonesha majibu. Lakini kitu ambacho alikuwa wanaume wanajitetea, unasikia oa, kwanza disco sio mademu, disco vibe. Vibe inafika saa 9 watu wana sifa hadi ya mapiano wanakumbatiana, shaimbembe shaya. Disco ni vibe, ila ili vibe nalitaka. Na mwanaume ambaye anakuwa na mwanamke anakuwa na nguvu sana. Wanaume, nguvu ya mwanaume inaongezeka akiwa na mwanamke. Huwezi amini, mimi huko Dodoma naishi na mdogo wangu, ila akiwa na demu wake inaonekana yeye ndo anaishi na mimi. Tena inaonesha anaishi na mimi, amenihifadhi. Demu wake anamuuliza, hapa unaishi na nani? Anasema niko peke yangu. Mbona wana mwana yule kaka yako kibonge bonge? Ah, kijana wangu nimemuhifadhi. Sasa hichi kipindi niko Dar es Salaam kipindi chochote. Na hisi huko ndo anasema kwamba kijana nidhamu ndogo nimemfukuza. Ujue mimi najikubali ni bonge, sikatai. Ni kwa sababu sipendi kwenda gym. Ujue gym inachelewesha kuonesha majibu. Na inaweza kupatia majibu ambayo ni tofauti. Unategemea uwe kama Chibudi, inakukomaza unakuwa Chikumbalaga. Unategemea kwamba gym ikupatie matokeo na wewe uonekane sexy nini, inakutoa mwanaume kishepu. Unatembea wasikaje kwambia, mwanangu naona matokeo ya gym nini. Na wakubali ni mademu. Mademu anaweza kaenda gym siku moja, ila mabadiliko akaona kama vile ameenda mwaka. Gym isipombinua anabinuka yeye. Unamuuliza, shoga yangu naona mabadiliko. Akwambia, na hapa umeniona sasa hivi. Ungeona nilivyokuwa Mbezi. Hizo zote ni hustling. Ujue kila mtu mwenye mafanikio, hasa wa VIP hawa, ukimwambia kwa nini umefanikiwa, anakuambia nimehustle sana. Ile zingine waga sio hustle, wanajitakia wenyewe. Kwa mfano, nikutana na katoto ka St. Mary siku moja. Kaniambia, blaza, uncle, yani huko shule tuna hustle. Inafika kipindi shuleni wanaleta mikate bila Blue Band. Utafanyaje na kesho ni pepa? Inabidi unywe na maziwa. Hiyo ni hustle. Wasanii sasa utasikia, for sure nimehustle sana, nimelala sana studio. Kama producer mwenyewe analala hapo hapo, kuna shida gani? Wachungaji ndo balaa. Wachungaji kila mtu amehustle, kila mchungaji. Unasikia nimepigwa sana kama Stefano. Sasa mtu ameenda kuhubiri klabu, watakuacha? Kwa nini usisubirie watoke? Kuna mwingine alisema eti amehustle, anaona hata Mungu atendi miujiza. Yaani kwenye aliandaa mkutano, halafu PA ni yale matangazo ameyafanya na bodaboda.
Alafu yule bodaboda ana kasi ya ambulance. Sasa mahubiri yatatokea. Enyi watu wa uwanja wa Fisi, uwanja wa Fisi, mahubiri yatakuwa Manzese. Watu wengine wanasikia mahubiri Manzese, wengine uwanja wa Fisi. Acha watu wazame uwanja wa Fisi. Bwana leo mashemasi wamevaa hivi. Siku moja ujue mimi na mshikaji wangu ana mpango wa kuja kuwa mchungaji, ila nina hofu naye. Yule mshikaji ana sifa sana. Na hofu atakujaga aombee wagonjwa apone, akwambie, "Oh mwanangu, can't imagine nimetoa mapepo haya. Mapepo mawili." Yaani ana misifa. Na ujue sema wachungaji na wakubali, anaweza kafeli kote ila wanachenga nzuri. Anaweza kuambia mkutano huu mnaweza mkaona kwa macho ya kawaida watu ni wachache, lakini machoni pa Bwana ni mamilioni ya watu. Thank you. That was my time. My name is AZA Boy.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.